Ni P2J, mtayarishaji wa muziki mwenye asili ya Nigeria na Uingereza, ambaye ameitayarisha single BALLON DO'R kutokea kwa Burna Boy ambayo amemshirikisha msanii mwenzake kutokea nchini Nigeria Wizkid Ayo, na single hii imetoka Disemba 14, kazi ambayo kwa sasa imekuwa ni topic kwa nchini Nigeria na hata Afrika kutokana kwamba huu mwaka 2021 umekuwa ni mzuri sana kwa Burna Boy na hasa upande wa Wizkid Ayo. Na ukumbuke kama ambavyo mwanzo nilikwambia, kazi hii imekuja katika wakati sahihi, kila mmoja akiwa ameshinda mechi zake upande wa muziki, upande wa tuzo kubwa kama za Grammy, lakini pia mapokezi mazuri ya upande wa tour zao, huyu akiwa na Made in Lagos tour ambayo anaifanya nje ya Afrika na Burna Boy akiwa na Space Drift Arena tour ambayo naye pia ameifanya ama bado anaifanya nje ya Afrika. So BALLON DO'R hii ni kazi ya tatu kwa wawili hao kushirikiana, Burna Boy na Wizkid, baada ya kazi ya kwanza ya single na kisha Ginger and now ni BALLON DO'R. Na ukumbuke mara baada ya kazi hii kutoka siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Wizkid Ayo alisema kwamba kazi hii imetoka na ni kwa ajili ya mashabiki zao, lakini sio hivyo tu, kuna kazi zingine ambazo zinakuja kati ya wawili hao, yani wataendelea kushirikiana tena na tena. Sasa upande wa mashabiki kuna hii topic ambayo imekuja, na kama ujuavyo siku zote wasanii wazuri, wasanii wakubwa wanapokutana kwenye kazi moja, kazi yote ikiwa ni nzuri na umemshirikisha msanii fulani, basi huwa wanafanya comparison kama mashabiki ni nani ambaye amemfunika mwenzake. Na siku zote ukimshirikisha msanii mzuri, basi atahakikisha kwenye kazi yako anaitendea haki na mashabiki wanaipokea in a positive way, hasa kwa wewe kukupa credit kubwa kwamba umemfunika msanii ambaye amekushirikisha. Na hiki ndicho ambacho kwa sasa tangu kazi hii itoke upande wa Twitter, watu walikuwa wakisema kwamba hasa mashabiki kutokea nchini Nigeria, Burna Boy amefunikwa na Wizkid kwenye hii kazi, hasa kutokana na uwezo ambao aliutumia kiushairi, lakini pia kulitawala beat ambalo P2J alilitayarisha kwa wasanii hawa wawili Burna Boy pamoja na Wizkid Ayo. So credit kubwa zikawa zinaenda kwa msanii Wizkid Ayo kwamba amemfunika Burna Boy kupitia hii kazi ya tatu kushirikiana kwa pamoja. Hii ni kazi ambayo hawa jamaa wametudhihirisha kwamba wanaweza kubadilika kwenye kazi moja na nyingine. Kwenye kazi ya Ginger walichokifanya ni tofauti na BALLON DO'R, kuanzia melody, beat, title ya ngoma, lakini pia kila mmoja ambavyo amepita na wametumia pidgin, yani lugha kutokea kwa huko nchini Nigeria. Na Burna Boy alipotoa hii kazi kupitia YouTube alisema kwamba hii ni kazi kwa ajili ya Nigeria. Lakini pia ukumbuke hii kazi ilivyotoka, nilivyokuletea uchambuzi hapa kiuchache, nilikwambia kabisa ni kazi ambayo imekuwa na mapokezi mazuri sana, si tu kwa hapa Afrika, hasa kwa nje ya Afrika, nchini Marekani zaidi, na ni kutokana na blogs, website kubwa na vyanzo mbalimbali vya kihabari, hasa upande wa burudani, kuipa nafasi kazi hii, yani kuifanyia kama sehemu ya promotion, kama ambavyo tumezoea Chris Brown akitoa kazi, sijui msanii gani nchini Marekani, Justin Bieber akitoa album, unaona wanaifanyia promotion, labda wanakupa alert, kazi hii ya msanii huyu imetoka, kama ni video imetoka. Na ndicho hichi ambacho wamekifanya kupitia kazi ya wasanii hawa wawili kutokea Afrika nchini Nigeria, Burna Boy pamoja na Wizkid, kuipa nafasi zaidi. Na nilikwambia pia hata official page ya Billboard waliweza kutia neno kwa kazi hii kama sehemu ya kuipromote kwamba wasanii wawili wakubwa kutokea Afrika ambao wamekuwa na msimu mzuri sana kwa mwaka 2021 wamekuja na collab nyingine tena, single inaitwa BALLON DO'R, it's your time kuweza kuipata. So ikadhihirisha kwamba wasanii hawa wanazingatiwa sana, ni global artists, sio tena wasanii hapa Afrika, na hii ni kutokana na uwezo wao, penetration na muziki wao kwa nje ya Afrika, and that's why blogs, website na hata vyanzo mbalimbali vya kihabari, lakini vitu vingine ambavyo vinahusiana na masuala ya kimuziki worldwide wakawa wameipa nafasi kazi hii. Imekuwa ni positive reaction kwa hii single audio ya BALLON DO'R tangu kutoka kwake, licha kwamba bado video haijatoka, lakini positive reactions toka mashabiki imeweza kuhusu kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni kazi ambayo Wizkid aliwaahidi mashabiki zake kipindi ambacho anafanya O2 Arena performance kwenye phase ya tatu, alipompandisha Burna Boy na kuiperform single ambayo inapatikana kwenye albamu yake Made in Lagos Ginger, ambayo kamshirikisha msanii huyo. Akasema kwamba mara baada ya performance kumalizika basi kazi hiyo itatoka, lakini haikuwa hivyo na imewachukua muda mpaka Disemba 14 ambapo imetoka. Na kwa wataalamu wa muziki sasa, licha kwamba imeweza kupokelewa kwa mikono yote miwili kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa kimuziki, Cynthia Morgan, msanii huyu wa kike ambaye anafanya maadhi ya kimuziki wa reggae, dancehall, pia ni rap artist, ameweza kutia neno ambavyo ni tofauti kabisa na vile ambavyo watu wameweza kuipokea hii kazi. Cynthia Morgan hana ugeni kwa wasanii hawa wawili, kwani alikuwa na ukaribu mkubwa sana na msanii Burna Boy kimuziki miaka 5 iliyopita na kushirikiana kwenye kazi mbili. Cynthia Morgan akimshirikisha Burna Boy kama Video King kwenye single yake itwayo Simatinia na Burna Boy akaja kumshirikisha sasa kama msanii Cynthia Morgan kwenye single inaitwa Acting Bad. So wana ukaribu wa kimuziki, na ukumbuke by that time Burna Boy alikuwa ameweka nguvu kubwa sana upande wa muziki wa maadhi ya reggae and dancehall. So ni combo ikiwa imekutana kati ya Cynthia Morgan pamoja na Burna Boy. Hiyo ni miaka 5 iliyopita, mwaka 2016. Sasa kupitia kwenye Insta story ya mrembo huyo, msanii huyu kutokea nchini Nigeria, pia amesema kwamba Burna Boy pamoja na Wizkid Air waliharakisha tu, ni kama wametumia mizuka kuifanya kazi hii na kuiachia pia, kwani haijakamilika. Kupitia Insta story aliandika hivi: Burna Boy amepotezwa kabisa na mpangilio wa kazi hii, na hata upande wa Wizkid pia amefanya vizuri licha kwamba bars ambazo ameziweka ni weak. Hakuishia hapo, mwisho akaweka hashtag BALLON DO'R akimaanisha kwamba anatolea ufafanuzi juu ya kile ambacho amekisikiliza kwenye hiyo kazi ya Burna Boy aliyomshirikisha Wizkid L. Kwenye post ya pili sasa hapo hapo Insta story akaja kuandika hivi: kwangu mimi ninahisi kabisa hii ni kazi ambayo waliharakisha kuifanya, yani kama walitumia mizuka kama ambavyo unafahamu wasanii wanapokuwa na vibe studio sometimes waga wanakutana tu afu wanasema kwamba tufanye kitu. Sasa ndicho ambacho Cynthia Morgan amekisema hapa kwamba walitumia mizuka, yani waliharakisha Burna Boy na Wizkid kuifanya hii kazi, hawakutumia utulivu wowote kuifanya, na yeye kwenye max kati ya 10 ya 10 anaipa 5 ya 10. Kisha akuishia hapo. Kama umesikiliza vizuri kazi hii ya BALLON DO'R kati ya Burna Boy na Wizkid inavyoanza pale mwanzo, kuna beat linaanza afu unasikia kama kuna mtu anakoroma kidogo, haishi hapo. Kabla ya kazi yenyewe kuanza sasa, yani kumsikia Burna Boy akianza kufanya intro, utamsikia hapo Wizkid pamoja na Burna Boy kama wanazungumza. Sasa hiki ni kitu ambacho Cynthia Morgan hajapendezwa nacho kupitia hii kazi. Amesema kwamba sekunde 90 za mwanzo kupitia hii kazi ni unnecessary, yani hazikutakiwa kabisa kuwepo, hazijawa na maana yoyote kupitia kazi hii. Lakini pia hata hiyo intro, kama ambavyo nimekuambia intro, the way ambavyo anasikika hapo Burna Boy na Wizkid L, kisha kazi ndivyo beat inaanza kusikika na Burna Boy anafungua. Hakuishia hapo, akaendelea Cynthia Morgan katika posti hii kupitia Insta story kwamba melody hata rhythm kwenye chorus hazijakamilika. Akaendelea mbali zaidi kuonesha kwamba huenda alikuwa anahitaji kazi hii ingefanyika kwa ukubwa zaidi, tofauti na vile ambavyo watu wametegemea, licha kwamba positive reaction kwa kazi hii imekuwa ni kubwa zaidi hasa kwa mashabiki na wadau wa muziki. Lakini Cynthia Morgan ama Madrina jina lake ambao kwa sasa ndo anatumia kwenye muziki na sio tena Cynthia Morgan, akasema kwamba anahitaji kazi hii wairudie kwa mara ya pili, yani wafanye rematch, wafanye remake ya hii kazi kuweza kuifanyia maboresho zaidi kuliko hiki ambacho wamekitoa kwa sasa. Yani single BALLON DO'R kuna baadhi ya mambo ambayo hajakamilika kama ambavyo amesema hapo, ameipa 5 ya 10. Upande wa melody na rhythm hazijakaa vizuri, arrangement ya phase ya Burna Boy kwenye hii track haijakaa sawa, hajavutiwa na intro na the way ambavyo kazi imeanza kusikika hapo mwanzo upande wa beat, na kisha kufikia mpaka hatua kusema kwamba it's better ifanywe maboresho. Na mwisho akatoa shout out kwa producer ambaye ameitengeneza hii beat kama ambavyo nimekuambia, huyu ni Nigeria ambaye ana asili pia ya Uingereza, anaitwa P2J ambaye amewakutanisha wasanii hawa. Hii ni kwa mara tatu kupitia single ya BALLON DO'R. Kama ni shabiki wa muziki mzuri, naamini Burna Boy kupitia muziki wake sio mgeni kwako, Wizkid kupitia muziki wake sio mgeni kwako, na naamini kabisa kutokana na ukubwa wa majina haya mawili kwenye muziki wa hapa Afrika kutokea nchini Nigeria, Wizkid and Burna Boy combo ya BALLON DO'R, wewe umeisikiliza. Nataka ushushe komenti yako kwa kile ambacho umekisikia kupitia kazi hii. Hii ni hit ama sio hit? Na je, hiki ambacho Madrina ama Cynthia Morgan amekizungumza unakubaliana naye ama unaona tu ni kama amezungumza kama msanii? Ukumbuke pia hii ni sikio la msanii ambaye ana uzoefu kwenye game kwa muda mrefu sana, na yeye pia ni shabiki. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.